Huyu binti yangu alikuwa na mimba wa mwezi wa 9, amejifungua tarehe 11 mwezi wa 9. Alikuwa na upungufu wa damu na presha. Alikuwa na upungufu wa damu na presha. Sasa hiyo tarehe 20 saa 10 inaambia mama, mimi naanza kuumwa. Unaumwa nini? Kichwa na kifua inanisumbua sana. Sasa alikuwa kwake hapo, alikuwa na mji wake. Sasa saa 5 za usiku akaja jirani yake akanikongea mlango, akasema mama, fungua, mwanao anaumwa. Nauliza anaumwa nini? Kifua. Sasa hivi ameanguka, amezimia. Nikaamka nikaenda. Wakati nimefika nimemkuta amefariki. Hiyo tarehe 21. Akaniachia watoto walikuwa na mwezi mmoja. Anza kuwalea, mazishi tulipeleka nani Uloa. Ende kumzika Uloa. Hawa watoto nakaa nao wanatumia maziwa kopo hilo hapo. Wakati nimekaa nianza kujiuliza hawa watoto nitawaleaje? Nikaenda kwa nani, kwa diwani, kwa Utaramani. Nikamuuliza, baba, mimi naachua watoto wadogo nifanyaje? Akasema nenda kwa Bibi Maendeleo. Nikaenda kwa Bibi Maendeleo. Bibi Maendeleo akaleta sukari kilo 3 na maziwa kopo 3 na sabuni inchi, wanasemaje hiyo sasa kwa Kiswahili, inchi 10 za sabuni na nguo beki moja. Huyo Bibi Maendeleo. Maisha yangu ni magumu, simeona hapa. Maisha yangu ni magumu. Yaani nawalea tu, yaani nikikosa kitu nampigia Bibi Maendeleo. Pia mama, huko watoto hamna chakula. Juzi juzi tu walikuja, waliwakuta wanalia sana, walikosa chakula. Ikabidi tukanunua, wakaniwachia 30, nikanunua nani maziwa, wanakunywa maziwa na uji. Mimi nalima tu. Sasa hivi wakati mwingine nimekosa hela nenda kwenye kibarua. Sasa hivi inatokea kwenye kibarua, sio unaniona? Nipate matumizi ya hawa watoto.
Nakuja hapa kumsaidia mdogo wangu, hao watoto mapacha waliachiwa na binti. Yaani serikali tunaomba tusaidie kwa watoto hawa. Baba yao anawakimbia wakati amefariki mke wake, tunakaa naye siku mbili akatukimbia, na sasa hivi hapatikani. Tunaomba jamani watusaidie.